Rais wa Russia Vladimir Putin ameomba ifanyike vita ya majaribio ya silaha na kombora la Oreshnik lililotengenezwa nchini Russia dhidi ya mfumo wa kujilinda wa Marekani na mataifa ya Ulaya. Vita hiyo ya kiteknolojia, Putin ameomba ihusishe aina mpya ya makombora hayo ya Oreshnik yaliyovumbuliwa hivi karibuni na wataalamu wa silaha nchini Russia ili ayatume kwenda mataifa ya Ulaya na Marekani ili kupima athari zake kwa kila alichodai mataifa hayo yamekuwa yakilibeza kombora hilo. Ametoa ombi hilo leo Alhamisi Disemba 19, 2024 alipofanya mkutano wa mwisho wa mwaka na vyombo vya habari na wadau nchini humo na kudai amelazimika kuwasilisha ombi hilo la vita hiyo ili kupata majibu ya baadhi ya kauli za wataalamu wa kijeshi kutoka mataifa ya magharibi ambao wamekuwa wakilibeza kombora hilo na kusema kuwa kombora hilo linaweza kuzuiwa na mifumo ya kujilinda ya mataifa ya Ulaya. Kombora la Oreshnik ni aina mpya ya uvumbuzi wa teknolojia ya utengenezaji wa makombora ulimwenguni ambapo kwa mujibu wa Putin kombora hilo haliwezi kuzuiwa na mfumo wowote wa kujilinda wa mataifa ya Ulaya kutokana na kusafiri kwa kasi ya ajabu. Namnukuu, "Naomba tufanye majaribio ya teknolojia zetu za juu za makombora na ulinzi kati ya Russia na mataifa ya Magharibi. Tuseme tu hata basi target yetu iwe jiji la Kiev nchini Ukraine na sisi tutume kombora letu la Oreshnik alafu tuone ni nani atakayeumia," amesema rais huyo, mwisho wa kunukuu. Amesisitiza kuwa ikifanyika vita ya majaribio hayo, mataifa ya Magharibi katu hayatofanikiwa kulizuia kombora hilo. Mbali na kauli hiyo ya leo siku ya Jumatatu wiki hii, Russia ilitoa kauli kwamba itaanza mashambulizi ya angani siku za hivi karibuni ili kulinda anga lake na la majirani zake bila kuweka wazi makombora hayo yataelekezwa katika taifa lipi. Kwa mara ya kwanza vikosi vya Russia vilirusha kombora la masafa ya kati la Oreshnik mwezi ulioisha na kupiga eneo la Dnipro nchini Ukraine na kuharibu vibaya miundombinu ya nishati, japo idadi ya madhara yake kwa binadamu hayakuwekwa wazi na uongozi wa taifa hilo. Russia ilisema uamuzi wa kuishambulia Ukraine kwa kutumia Oreshnik ulilenga kujibu mapigo kwa Ukraine kutumia makombora ya ATACMS iliyopewa na Marekani na Storm Shadow ambayo yametengenezwa nchini Uingereza. Namnukuu, "Katika hatua nyingine, tunaendelea kusonga mbele eneo la vita huko Ukraine na tayari vikosi vyetu vinaendelea kutwaa maeneo ya taifa hilo kwa kasi ya ajabu," amesema rais huyo. Amesema mrejesho wanaopokea kutoka kwa maofisa wa vikosi vilivyoko kwenye eneo la uwanja wa vita wanasema Russia imeshakamata maeneo mengi ya Ukraine, huku maofisa wawili wa brigedi namba 115 ya Marini wakining'iniza picha nyuma yake inayoonyesha ramani ya maeneo ambayo tayari yametwaliwa na taifa hilo. Alipoulizwa swali na mkazi wa wilaya Bolshesodavinsky, mkoa wa Kursk, kuhusiana na vijiji vilivyoharibiwa eneo hilo, Putin amesema sio suala la ajabu kwamba Ukraine itang'olewa eneo hilo na Russia itavijenga upya vijiji hivyo. Pia Putin amesema hatoweza kutaja tarehe kamili ya ni lini eneo lote la mkoa wa Kursk litakuwa chini ya majeshi ya Russia na ni lini ujenzi wa maeneo hayo utaanza kufanyika rasmi. Kuhusu uchumi, Rais Vladimir Putin amesema uchumi wa Russia bado uko imara pamoja na kuwa kuna vikwazo kwa mataifa ya Magharibi na kashikashi za vita inayoendelea nchini humo. Namnukuu, "Pindi kila kitu kinapokuwa sawa tunakereka, na pindi mambo yanapoharibika kwetu basi risasi zinarindima na tunaanza kuogopa," amesema rais huyo, mwisho wa kunukuu. Amedokeza kuwa hali ya watu wasio na ajira nchini humo imeshuka hadi asilimia 2.3. Pia wameshuhudia ongezeko la mishahara kwa watumishi wa umma na kusema mambo ni shwari nchini humo. Hadi sasa inaelezwa kwamba Russia imeshateka baadhi ya mikoa ya Ukraine, ambapo miongoni mwa mikoa ambayo inashikiliwa na taifa hilo ni pamoja na Donetsk, Luhansk, eneo lile la Crimea, Pokrovsk, lakini pia eneo lile la na maeneo mengine ya taifa hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, itakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.